Leo niko na kazi kweli. Huyu dada Sara amenihangaisha, nimejaribu, nimejaribu. Ai, hadi nashindwa sasa itakuwa aje. Na sitaki huyu dada Sara wafike Kisumu. Haitawezekana. Hata kama hizi vitu zinanionyesha ishara kazi ni ngumu, lakini ikipasuka hivi najua dada Sara hawatafika Kisumu na Eric. Hata wafanye nini? Hii ni kazi ya dada Sara nilikuwa nafanya na vifaa zangu. Nyungu ndio hiyo ikaanguka paf, ikapasuka. Ina maana penye wako hawana dalili ya kuwadia Kisumu, hata kama walitutoroka wako Nairobi kwa sasa. Lakini najua hata wakipata mamake Mtume Aziz, Kisumu ni shida. Lazima tuangalie plani B ya kufanya. Dada Sara na Eric, hakuna penye mnaenda, hakuna penye mnaenda. Tunataka kung'ang'ana. Dada Sara, nataka kufanya kazi yako. He, nitabumburuka hata nifanye tu kazi yako dada Sara, haiwezekani, siwezi kubali. Hata miungu watakasirika, nyungu imepasuka, ati dada Sara amefika Kisumu, amejengea mamake Mtume Aziz. Tile naona imepasuka. Tile ya kina dada Sara imepasuka vile nyungu yangu imepasuka. Hadi nafurahia. Anaitwa dada Sara. Ako na mwanawe Eric, ati anaendea Abigail Nairobi wafikishe mamake Mtume Aziz Kisumu. Sitakubali kitu kama hiyo. Nyungu yangu umenionyesha ishara mzuri sana. Najua hiyo gari lazima iharibike, mguu zitokane zote. Na tunaelewana na we nyungu. Ukiniaibisha. Jana nilijaribu nikiwa na mtoto ambaye hajafanya chochote. Sikufaulu. Nikajaribu kupeleka machungwa, wakakataa machungwa yangu. Na hapo wanaishi njaa. Eric amekauka mdomo, director ametoweka. Sasa ni vizuri, najua tairi ya gari imepasuka vile nyungu yangu imepasuka. Nyungu inanionyesha ishara dada Sara, hakuna penye wanaenda. Nimeona nyungu zangu ndio hizi zimepasuka nikiendelea na kazi ya dada Sara. Mizimu! Mambo ni kama hayo sasa. Nafurahia kabisa. Mizimu, mumeshaniletea ishara ya kutosha, mguu ya gari yenye dada Sara na Eric wako ndani. Ni kama mguu imetokana, ni lazima watafute pesa ya kutengeneza mguu ya gari, watafute pesa ya kusaidia wafike Kisumu. Lakini nyungu yangu inanionyesha ishara ya kwamba hakuna penye wanaenda. Nyungu yangu imepasuka. Miungu mnaona? Ni hivi ndio mguu ya gari yenye dada Sara ako ndani na mwanawe Eric iko. Hii nafurahia kabisa. Asante sana mizimu. Asante mizimu. Anaitwa dada Sara, muombezi hatari. Ati anaomba marafiki wa Eric wanawasaidia. Usaidizi nafika mwisho dada Sara. Watachoka, mguu imepasuka, mguu inagharimu pesa mingi ndio mtoke mali hapo. Hapo lazima nitume kikosi changu dada Sara. Lazima nitume kikosi changu. Lazima nitume kikosi changu dada Sara. Hauondoki mali hapo. Na kuhakikishia hauondoki dada Sara. Lazima mtapatana na kikosi changu. Mimi ni mteuliwa dada Sara. Na ninajua kazi ambayo naifanya ni ukweli na ni sahihi, lazima itendeke. Dada Sara anaitwa muombezi hatari. Na hawa watu wangu wako wapi? Nataka tuzungumuze ya ziada na huyu twin sister yake dada Sara, Mama Sifuna. Uko wapi? Hapa ni wakati wa kukaa tuongee kwa haraka, kwa kasi, tujue vile tunazuia dada Sara asitoke mahali pale. Nyungu yangu inanionyesha gari yake imeharibika, tairi zimetokana. Anaitwa dada Sara muombezi.
Habari yako?
Mzuri.
Usiketi hapo, hiyo ni mkiti ya mtu, kuna mgeni anakuja.
Mgeni mgani huyo?
Niko na mgeni hapa, kuja polepole. Hii ni nyumba yangu ya kazi, huoni kama naendelea na kazi yangu hapa?
Oh, unaendelea na kazi. Ni mgeni mgani huyo nakuuliza? Ni mgeni mgani huyo?
Hiyo usijue, tulia, sema shida yako.
Nakuulizaje? Sasa huu mama mwenye anaitwa Dada Sara tutamtoa wapi?
Hiyo ndio kazi ambayo nafanya hapa.
Sema.
Unaona nyungu already nilikuwa nikiendelea na kazi yangu, nyungu yangu ikapasuka.
Ilipasuka. Naiona.
Si unaona nyungu imepasuka?
Yes, naiona tena vismart sana.
Ina manake gari ya dada Sara mguu zake miwili za mbele zote zimefanya nini?
Zimepasukia wapi kwanza?
Gari vile walikuwa wameingia hivi Nairobi, wanataka kuanza safari, gari kalash, mguu zimetokana.
Sasa nikuulizaje, tutampata aje huyo Dada Sara? Tutampata aje?
Hapo Nairobi lazima tupange plan B.
Plan B haiwezi kosekana.
Hatutakosa plan B.
Lazima ikue hiyo.
Lazima tupate dada Sara mali pale.
Sa wapi hapo?
Hapo tu penye wako tutaelekezwa na mfalme. Mfalme ako hapa,
Ako tu hapa anatungojea.
anajua chenye anangojea maamuzi tufanye nini, lakini manake lazima ako haja na dada Sara na huyo Eric, lazima atanipatia mwelekeo.
Sasa nakuulizaje? Nimekuja tuongelele nini huu mama tutampata aje? Juu naona ameenda sana. Huu mama ameenda sana. Na naona ni kama maombi yake imeanza kupasua pasua. Sasa walifaulu aje kutoka hapa mahali?
Huyo dada Sara aliomba hadi marafiki wa Eric wakasupport Eric, wakapata pesa, wakalipa dereva, wakapata pesa, wakafanya nini.
Oh, that means huyu
Sasa hata mimi nashindwa, lakini hizi nyungu zangu vile imepasuka hivi, wamekwama.
sana kuulizaje swali?
Unaona
Zilipasuka aje
vile nilikuwa naanza kazi hivi, unasikia vizuri?
mtumishi aje? Eh?
Nyungu ilikuwa imekaa hivi,
Kwani kuliendaje pia wewe?
nikainua nyungu yangu hivi juu, kurudisha nyungu yangu hivi chini, kuchukua hizi vitu zangu vile niliagiziwa nifanye, kwenda kushika nyungu hivi, nyungu ikawachilia.
Eh. Yes. Eh.
Nikasema dada Sara, kazi yako ndio sasa tumeianza.
Sasa ndio hiyo sasa tufanye hivi, tutampata aje huyu Dada Sara?
Kiza nikwambie, huyu dada Sara la
Dada Sara tutamconvince aje? Na huyu ni nani huyu? Huyu nani huyu?
karibu Mama Shifuna, mambo ni mazuri, guza uzito Mama Shifu Shifu, karibu karibu, kiti yako nilikuandalia mapema.
Huyu nani huyu? Kwani mimi nami auguzi uzito? Ah, ni huyu.
Huyo ndio mgeni wangu mtarajiwa, na leo huyu mgeni wangu amejihami. Mama Shifuna, kazi ndio sasa tumeianza.
Hey, hey, hey. Hey.
Nilikuambia dada yako aliakisha moto ambao hatazima, awe anapaa juu, anapaa chini. Kazi ni sasa.
Okay, nimekuja hapa na najua unajua ni nini inaendelea, si ni kweli?
Hiyo najua Mama Shifuna,
Dada Sara ameweza kuingia Nairobi
hiyo ni kweli, ameingia Nairobi,
na bahati mbaya ama bahati mzuri kwetu, kwao ni mbaya na kwetu ni mzuri.
Ni mzuri sana.
ni mzuri.
Na tena nashukuru sana zaidi sana.
Tairi mkuu ya mbele na nyuma na ya upande wa driver ni tairi ngapi? Tatu zimepasuka.
Ishara nyungu yangu ilishanionyesha Mama Shifuna.
Hakuna pali wanaenda.
Sasa nimetumiwa tu message, hata King achaongea na mimi, ameniambia anang'ang'ana, ambapo akitoka hapo mahali yako anipigie simu, mambo zake hazitaenda mzuri, kwa maana dada Sara naye ako chini ya miguu yake anaomba. Sasa ile kitu iko ni hii, nimekuja hapa kuwaelezea msichoke, msifanye nini.
Tusichoke.
Hatuwezi choka Mama Shifuna.
Hatuwezi choka. As long as tuko hai, kuchoka ni ngumu.
Sumeona umenipata hapa nikiendelea na kazi ya dada Sara.
Sasa wacha nikwambie kitu moja mteule, mimi yani nasikia tu niruke juu.
Niambie mimi
Dada Sara tumempembeleza na check akakataa.
amekataa.
Tukamwambia kwa uzuri arudi tufanye na yeye kazi, maisha yake ikuwe maisha tamu.
Amekataa.
Akakataa.
Akaignore.
Akasema yeye anataka ombewa sijui ni hawa watu.
Ati marafiki wa Eric anawambia mafamilia, mara wakuwe na manyumba, mara wakuwe na nini.
Basi basi, hata kuna huyo mtoto ulitumiwa na King jana, kuna
Wakuata na magari.
Ndio
mahali alikuwa ametuma aende achukue fiko ya shosho mwingine, ikapata dada Sara ako mahali pale anaomba ili wale wachawi wasiingie kufanyia huyo shosho sacrifice. Ndio maana walimtoa wakamwambia fanya hivi, kimbia kwa mteule juu ulikuwa umepotezwa macho na dada Sara.
huyu dada Sara macho walikuwa wamenipoteza macho jana.
Unasema nini? Mimi hata wacha.
Jana walinigeuza kipofu Mama Sifuna.
Hata kutembea ikawa ni shida.
Sasa vile mi huwa najua kunini, nikajaribu nikajaribu, nikaenda nikasikia tu nimechukuliwa na mfalme.
Sasa ndio hiyo, kwa maana ulitumia ule mtoto na huyo mtoto hakufaa atoke kwa mizimu, ilibidi wamtoe, kwa maana mali dada Sara alikuwa amekwama na Eric. Hapo ndio tulikuwa tunataka dada Sara apatika.
Apatikane
Apatikane
Kuna gari ilitumwa, gari nyeusi, ikaachilia vijana, ikaachilia vijana, ikapanga vijana, ikapanga vijana, wanangojea usiku ifike waende wachome hiyo gari.
hiyo gari,
hiyo gari.
Kwa bahati mbaya, ama bahati mzuri, ile masaa tuliwaambia walifika pale wakakosa nani? Dada Sara.
wakakosa dada Sara,
Baada ya nyinyi kuondoka muende kwa ile shughuli yenu mlikuwa nayo, vijana kufika pale wakakosa
Eh,
wakakosa dada
dada
dada Sara.
Sara
Sara.
Mfalme akanipigia akaniambia, Mama Sifuna, dada Sara amefanikiwa, ameondoka pale na amewekewa fuel yenye imejaa.
kutoka. Nasikia alipata fuel full tank.
Na alitoa wapi hiyo fuel alitoa wapi?
Hao watu wenye wanamchangianga mimi si ni wakina nani?
Na kina nani hao kwanza?
Hawa watu ni watumbavu kabisa.
Na kina nani hao?
Sasa mimi ile kitu nimeambia mfalme, kama mimi mwenyewe Mama Sifuna sijawahi give up, sita give up kwa dada Sara.
Ndio hatuwezi give up Mama Sifuna hata kama ni twin sister yako
Dada Sara
Tutadili na yeye.
hataweza kuhubiria watu mizimu. Mizimu najua zimeanza kukosa damu.
kabisa. Saizi naanza kudidimia, hata mi nguvu yangu nasikia inarudi chini.
Hakuna watoto wanaweza fika pale, kwa maana maombi ya dada Sara inavunja mizimu zetu. Sasa ile kitu nasema ni hii, dada Sara ndio tunahitaji.
Yeah.
Wachana hata na Eric, wachana hata na mamake Mtume Aziz. Mizimu zimekataa, zinataka dada Sara na zimeapa ya kwamba lazima zipate dada Sara.
Dada Sara liwe liwalo.
Sasa hii lazima tutumie plan B, Mama Sifuna, ndio tupate huu mwanamke.
Sasa hiyo plan B ndio imenileta hapa my sister.
Na sasa nilikuwa na swali moja dada Sara.
Naam.
Tulikuwa na petroli na kiberiti, zilienda wapi? Zilienda wapi?
By the way.
Hamjaniambia venye zilienda.
Mimi unajua hiyo siku tulipanga vizuri, ukanipea petroli na kibiriti. Mimi sijui huyu dada Sara naomba akionyesha Mungu nini. Mimi nimestukia tu sina petroli.
Wakati huyo alifika akakupata una petroli una kiberiti
Alifika nikamwonyesha hii shughuli tunaifanya usiku saa 6.
usiku saa 6.
Hiyo siku shughuli haikufanyika Mama Sifuna.
Sasa mi kukuja hakuna kitu.
Sina petroli, sina kibiriti, ni usiku.
Angalie sasa, hiyo ni kazi gani tunafanya? Hiyo ni kazi gani?
Gari yenyewe nilitafuta barabara mzima penye walikuwa, sikuwapata, sikumpata.
Usiongee na mteule kwanza, usiongee na mtu.
Unasikia Mama Sifuna? Huyo dada Sara hivyo ndiye alienda. Nikashindwa kweni hii maongezi tutaongea mpaka lini? Na huyu dada Sara nitafanya nini ili nimpate? Nikashindwa la kufanya. Nikarudi nililala nikachanganyikiwa. Ndio kesho ya
Hebu nisaidie na hiyo simu nipigie na nimtumie message nimwambie tuko busy, tuko busy, tuko busy, tuko busy. So ile kitu nitakwambia ni hii. Shika simu yako. Ile kitu nitakwambia ni hii. Mimi nimekuja na plan B na hii plan B ndio last solution yetu ya kupata dada Sara.
Dada Sara
Dada Sara
Unaweza kumbuka wakati mlikuwa kwa mto lake,
naweza kumbuka vizuri sana.
wakati mlikuwa Mombasa, ule mtume alikuja akavunja pot.
alibeba akaipasua.
Unaweza kumbuka ule kijana ulikuwa na yeye
Naweza kumbuka vizuri sana.
alikuwa anaitwa nani?
Thembeni.
Basi huyo Thembeny Si unaona siku mingi amkuangi na yeye.
Hatukuangi na yeye.
Alikuwa ameenda matibabu Tanzania. Alikuwa ameenda kutibiwa na mababu wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Sasa mababu wa Malindi wamesema Thembeny akuje tushikane na yeye.
Hiyo ni kweli.
Wewe urudishwe wapi? Tanzania.
Tanzania.
Uende utibiwe. Kwa maana nguvu zako Tata Sara ameomba zimerudi chini.
Nguvu yangu nayo imerudi chini hadi nashindwa shida ni gani?
Wacha kuongea hivyo, zimeisha.
Na Tanzania tuko na babu mwenye hana vitole, hana miguu.
Sasa huyo atanisaidia aje Mama Sifuna?
Atakutibu. Ndio tutoe Thembenya huko, atakutibu.
Atanitibu?
Sasa huyu kijana ndio tumeambiana na mfalme, amenituma. Saa hii tunajua mahali gari dada Sara imeharibikia wapi. Na tairi tatu kupata hiyo pesa pia ni
Ni shida, hawatapata hata.
Sasa kuna vijana wataletwa na lori.
Hawatapata. Hapo.
Wale walirudishwa Malindi. Kuna mission nyingine Malindi.
Unajua hiyo mission naielewa.
Sasa hawa vijana wataletwa huku na sitawaambia ni saa ngapi. Sitaki niseme ni saa ngapi juu kunaweza kuwa mtu anapita huku anatusikia.
Asikie.
Atusikie.
Unajua huku kwa kichaka watu ni wengi.
Sasa huyu kijana anakuja, wewe unaenda wapi? Tanzania. Sasa mambo na dada Sara mniachie mimi mwenyewe
Mimi narudi Tanzania.
Udili nayo.
Na huyu na Thembeny.
na huyu Thembeny. Sasa wewe na huyu naye anarudi tena Malindi.
Malindi.
Sasa ni mimi dada Sara Thembenya.
Oh.
Hapo iko sawa.
Sasa ile kitu nimekuja, wamesema ufunge hii kamba mara tatu.
Mnataka kucheza hiyo,
Hii.
Hizo tairi zimepasuka ni
Tatu.
Tatu.
Dada Sara asiweze kutoka mahali pale.
Funga.
Na kuna kijana tutamtumia akiwa na cheki.
Sasa Mtatumia dada Sara pale.
Kuna kijana tutamtumia akiwa na cheki na tutaenda na huyu kwanza.
Nakusikia.
Huyo kijana nimeambiwa akichelewa huyu ndiye ataleta cheki apelekee dada Sara.
Dada Sara.
Amwambie mambo ni mawili, chukua cheki uokoe watoto wako.
Watoto wako.
Familia yako.
Sana Eric anaumia. Abigail hata venye tunaongea hivi dada Sara hajajua ako wapi. Kwenye aliacha Abigail, simu ya huyo mzee aingi. Mahali pale dada Sara hajafika huu.
Hajafika huko.
Hajafika huko.
Sasa tunataka tuende. Unasikia mama?
Nasikia.
Sasa hii hatuendei dada Sara na vita.
Pole pole.
Pole pole.
Tunamwambia chukua check na ukuje utufanyie kazi uishi maisha mzuri kuliko hii maisha ya kuombaomba.
Si ndio? Hii maisha huoni vile siku hizi mimi ni msafi.
Ya kuombaomba kila siku ni kuombaomba tu kila siku.
Anaomba watu, yani ule mtoto alirudi akaambia mfalme.
Yeye kila siku anaomba msaada. Ashika hapa, hii tunafunga tukiwa na wewe. Vuta hii na using'oe hiyo.
Mimi naweza shika.
Hapana, wewe ushiki.
Aa, wewe huwezi shika hii, huna nguvu za kushika hii.
Hauna nguvu ya kutumia mizimu.
Sasa ule mtoto alirudi akaambia mfalme, dada Sara anafanya kazi ya kuomba ambapo akipelekewa cheki saa hii atakubali na atakuja tufanye
Kazi
Jana nilipelekea dada Sara machungwa. Nikamwambia dada Sara, chukua hata machungwa pea Eric, wamekauka mdomo. Mama Shifuna huyo dadako si anateseka na hiyo maombi yake.
Mimi nimekuambia dada Sara nataka arudi atufanyie kazi.
Eh?
Mizimu walikuwa wameniita, wameniambia nisiue wale watoto. Wale watoto watakuwa dhahabu kwa mizimu.
kwa mizimu.
Naye dada Sara atakuja kutuombea ile maombi anaombanga kule, atakuja tufanye kazi na yeye.
Oh,
Lazima hiyo maombi itarudi, itakuwa ya mizimu sasa.
lazima ya mizimu sasa.
Sasa tutafanya kazi na yeye, tufanye kazi na yeye, mizimu zifurahie, tuanze mishoni za kuipa watoto.
Juu kazi yenye anafanya huko
Unajua dada Sara ndiye anafanya hata watoto tuwezi pata.
ni ngumu, anaomba sana bana, anaomba kila siku, kila mara, kila nini.
Hata hiyo ni kweli.
Ukituma kijana enda hii kona uchukue ule mtoto, kijana anarudi anakwambia Mama Shifuna, mimi sioni.
Amezuiwa
Na wewe ukiwa hapa unaona mtoto, unaona mtoto.
Unaona mtoto
Tukirudi kwa mizimu, wanasema chanzo ya hii mambo yote ni dada.
dada Sara.
dada Sara.
Funga, funga, funga.
Kwani tutashindia shughuli moja? Dada Sara, dada Sara kila siku.
Umeona
Ukienda
Hatuwezi shindia.
hapo tumefunga vizuri.
joo dada Sara, ukikula dada Sara, kwani shughuli ni hiyo?
Sasa hapa hebu onyesha mizimu. Najua mfalme atafurahia. Dada Sara na Eric. Sio ndio big deal?
Si ndio hiyo sasa, shughuli ni hiyo, hakuna shughuli ingine.
Kwa maana mali wa kina Abigail wako hakuna mwenye anajua. Na bado hatutaki kung'ang'ana na Abigail kwanza.
Hakuna. Dada Sara.
Tunataka tuonane na dada Sara.
Umesema The Bench ametibiwa mzuri.
Hiyo ndio kazi.
The Bench anarudi.
Kazi ni yako na The Bench.
Nakwambia.
Na msiangushe mfalme.
Mfalme ako haja na dada Sara. Dada Sara wakati alikuwa hapa Kilindini kwetu, huyo mwanamke alikuwa anafanya kazi mzuri sana.
Kama mganga wa Tanzania ndiye amepiga, amechunguza dada Sara. Dada Sara ako na nyota ile, hata akiingia kwa mizimu damu tutakuwa tukipata kwa wingi.
Si unaona sasa hata mizimu hazina nguvu.
Unaweza kumbuka wakati alikuwa anafanya kazi na mizimu? Wewe uliona mizimu ilikuwaje?
Kazi ilikuwa mzuri sana.
Mtu alikuwa anakuja anakuletea watoto watatu, watoto wawili, watoto watano.
Wanne, watano.
Hata 10.
Nikiwa kwenye nilikuwa Bangkok naambiwa huku tuko sawa. Mimi pia Bangkok mambo zangu zilikuwa zinaenda sawa. Lakini kutoka dada Sara okoke, imekuwa shida.
Shika tuingize kwa hii nyumba hata kama imepasuka. Dada Sara, tunakuweka hapa.
Dada Sara, Tunakuweka hapa.
Gari imepasuka tairi.
Gari imepasuka tairi.
Tunakuomba tukikuletea cheki yetu.
Tunakuomba tukikuletea cheki yetu.
Huipokee dada Sara.
Uipokee dada Sara.
Na ufuate maagizo.
Na ufuate maagizo.
Dada Sara.
Dada Sara.
Wewe ni wetu.
Wewe ni wetu.
Wewe si wa Mungu dada Sara.
Wewe si wa Mungu dada Sara.
Kazi yako tunaikamilisha leo.
Kazi yako tunaikamilisha leo.
Lazima urudi hapa kwetu.
Lazima urudi hapa kwetu.